Bro, you did not invite that girl.
I did. Come on, go let her in. I'm just gonna open it.
Okay.
In this video tumekuletea baadhi ya video za kutisha zilizofanikiwa kunaswa na dashcam, lakini kabla ya kufika mbele huko, tunakushauri uweze kulike video hii mapema, kwa maana kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kulike video hii. Kuna kijana mmoja ambaye alifanikiwa kutuma video hii YouTube akasema kwamba katika eneo la hapo nyumbani kwao alikuwa akisikia kelele za ajabu na alikuwa hajui ni nini chanzo cha kelele hizo, na ndipo siku moja CCTV kamera za hapo zikafanikiwa kunasa kitu cha ajabu. Watch. Kama ukiangalia video hiyo kwa makini utaona juu kuna kiumbe ambacho kilikuwa kinashuka na kitu hicho kilikuwa hakijulikani ni kitu cha namna gani. Kilishuka mpaka usawa wa chini mbwa walivyokuwa wakikibwekea, na ndipo kikaendelea kupaa juu juu kikatoka nje ya geti. Kuna baadhi ya watu wao walikomenti wakasema kwamba huenda tu ni mfuko ambao ulipeperushwa na upepo na kisha ukapita eneo hilo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni mchawi. Je, kwa upande wako unafikiria ni kiumbe wa aina gani huyu? Vijana hawa wana YouTube channel yao inayojulikana kwa jina Life of Luxury. Siku moja waliona waende kutembelea katika mtandao wa dark web, na katika mtandao huo kuna website moja inayojulikana kwa jina la dating. Yaani kiufupi unatafuta mwanamke katika website hiyo na kisha anakuja mpaka nyumbani kwako. Na vijana hawa wakaamua kutafuta mwanamke mmoja na kisha akaja kutoka katika mtandao huo wa dark web.
So this is the site here. It looks like the people on here look pretty interesting. Okay, so looking through these people, we have Clint, Petunia, Mo, Poe, Ulcer, Mildred, and Prudence. So what makes you think this is a good site to find a girlfriend on?
Kijana mmoja kati ya hao wawili anajulikana kwa jina la Paka, yeye akamchagua Petunia ili aje eneo hilo na kisha akafika.
So it's been a couple nights since we were on that site, and I hear someone knocking at the door. I think his girlfriend's here. I'm gonna go down.
Dude, come on.
I'm just gonna open it.
Okay, whatever.
Hi. Are you Petunia?
Ilipofika saa 5:30 usiku mwanamke huyo akawa amefika, lakini cha ajabu kumbe hakuwa mwanamke, alikuwa ni jini. Watch.
Okay, so it's been another couple hours or so. Parker hasn't come back downstairs yet, but I think I just heard his door open. I'm gonna go upstairs. What the hell was that?
Just recording Petunia in the bathroom?
Kijana huyo anajulikana kwa jina la Paka alikuwa akimstumu rafiki yake kwa nini alienda kumrekodi mwanamke wake bafuni, na ndipo rafiki yake akawa anamwambia kuwa sio mwanamke bali ni jini.
What do you want? They told me to stop because it hurt. What is hurt? Parker! Parker!
I just woke up. I can hear Chester screaming for me. I don't know what the hell he's doing.
Kijana huyo alikuwa akimweleza Paka kuwa yule sio mwanamke, lakini Paka alikuwa haelewi. Hatujui alikuwa karogwa ama ndo alikuwa kalewa mapenzi ya jini. We don't know. Lakini siku moja yalipokuja kumtokea kijana yule, na ndipo paka yule akajua kweli yule hakuwa mwanamke bali alikuwa ni jini. Vijana wale walipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walikuja na maoni wakasema kwamba kama mwanamke yule walimtoa katika mtandao wa dark web, basi atakuwa ni jini kweli, kwa sababu katika mtandao wa dark web hakuna kitu chema kinachoweza kupatikana katika mtandao huo. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Je, huyo ni jini ama ni mwanamke wa kweli? Let me know down in a comment below. Kuna kijana mmoja ambaye alifanikiwa kutuma video hiyo katika channel ya The Darkest Secret, akasema kwamba siku hiyo walienda kutembelea katika site moja ambayo iliachwa kwa muda mrefu, huku akiwa akirekodi mazingira yote, na ndipo akafanikiwa kunasa kitu cha tofauti kidogo. Watch.
Totalmente de terrores. Muy película de terror. Ni a palo. Sí, sí, tenés que ir a cuidar esto. Mirá que está. Vidrio roto. Ya en cualquier momento empiezan a volar las cosas de lado a lado, ¿no? Es imagínate quién estuvo acá.
Kijana huyo aliyetuma video hiyo anasema kwamba siku hiyo alipokuwa akirekodi tukio hilo hakuweza kuona chochote, lakini siku alipokuja kuikagua video ile alishangaa kuona kitu cha ajabu kikiwa kimesimama kwenye mlango, kikiwa kimetulia na kilikuwa hakieleweki. Kijana yule alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu walikuja na maoni wakasema kwamba huenda huo ulikuwa ni mti tu ambao ulikuwa umeota karibu na mlango, kwa sababu saiti hiyo ilikuwa imeachwa kwa muda mrefu, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni jini aliyekuwa amesimama eneo hilo. Je, kwa upande wako unafikiria nini? Tuambie hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kushare video hii kwa marafiki zako ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.